Ni kitu kando, yani ni kiumbe kando, na mbingu nayo pia ni kiumbe kando. Swali litakuja, huu Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi au Mwenyezi Mungu yuko juu ya mbingu au Mwenyezi Mungu yupo katika mbingu? Kabla alikuwa ya kuzitolea hizi ya kuzitoa hizi aya ukaziona ndio shawahidi zako, alikuwa kwanza unastahiki bwana Jamada, unastahiki kukaa chini ukatuliza kichwa chako kwamba mbona hizi aya zenyewe zinafanya tanakudi katikati yake, kwamba kuna hali ambayo inaonyesha kwamba mbona huku yasema Mwenyezi Mungu yupo katika mbingu, huku yasema Mwenyezi Mungu yupo juu ya mbingu, huku yasema Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi. Hilo lilikuwa ni swali lako, atakiwa wewe mwenyewe ndio atakiwa utazame, sio kukurupuka ukaja ukasema ndio mahali ushahidi, ukaja ukaitoa aya hiyo. Ndio tunashindwa kuelewa huyu Mwenyezi Mungu yupo katika mbingu ama Mwenyezi Mungu yupo katika arshi, ama Mwenyezi Mungu yuko juu ya mbingu ama yuko juu ya arshi. Lazima hilo atakuwa ujiulize wewe mwenyewe. Jengine akatoa aya asema wa huwal qahiru fawqa ibadi. Aya, angalia swali litakuja tena, asema na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye nguvu ambaye yuko juu ya waja wake. Mwenyezi Mungu yuko juu ya nini? Ya waja wake. Sasa ukisema yuko juu ya waja wake, maana tukitoka sisi Mwenyezi Mungu yuko juu yetu kabla ya kufikia ile mbingu. Ndio maana yake Mwenyezi Mungu itakuwa yuko juu yetu kabla ya kuifikia ile mbingu. Swali litakuja tena bwana Jamali, hebu mbona watutatiza? Mwenyezi Mungu yuko juu ya waja au Mwenyezi Mungu yuko juu ya mbingu au Mwenyezi Mungu yuko katika mbingu au Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi? Itabidi pia ututafutie mahala pia utujibu hilo. Yaani tutaomba utujibu tena, utujibu kwa mujibu wa masalafi swaleh, hao ndio tunaotaka, kwa mujibu wa ahli sunnati wal jamaa. Sasa tuje kuuliza kwamba tunataka hivi, alafu waje watutajia Albani. Tunataka salafi swaleh, sio Albani. Hapa sitamtaka Albani, sitamtaka Uthaymeen, kama vile unavyodai kwamba sisi ni masalafi swaleh, sisi ni masalafi swaleh. Na hapo usije ukasema oh, hii hamna haja ya kuuliza, hautakiwi kuuliza. Ikiwa ushampa Mwenyezi Mungu mahala ambapo ni juu, lazima tukuulize. Wasualu anhu bid'a. Umemwelewa vibaya Imam Maliki katika yale maneno, wewe umemwelewa vibaya Imam Maliki. Hiyo sualu anhu bid'a, lazima tukuulize kwenye hili, kwa sababu ukishasema Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake, kwa nini nani aliyekutangulia wewe katika mtume na Mwenyezi Mungu ambaye alithibitisha kwa Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake? Yaani mtume alikwambia wapi kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake? Ni salafi swalehe gani aliyekwambia kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake? Salafi swalehe yupi aliyekwambia maneno haya? Yaani maneno ujitungie tungie wewe, umuongeze uongezee maneno ambayo mtume hajayasema, alafu eti tusikuulize. Hakuna jambo hilo, lazima tukuulize, hii dhati wewe umeipata wapi? Hilo ni jambo la msingi bwana Jamada, salafi wa hovyo hovyo wewe, na kama masalafi wenzio wa hovyo wamekutuma, basi naomba uwaambie wakupe jawabu la haya ninayoyadai. Mwenyezi Mungu yuko juu ya waja ama Mwenyezi Mungu yupo katika mbingu? Maana fauka na fi alafu na ala, maana ziko tofauti. Yaani fi maana yake haifanani na ile maana ya ala. Nikisema kwamba ana fil masjidi ama nahnu fil masjidi, na ukisema nahnu fauka al masjidi inakuwa ni tofauti. Sasa ukisema fauka maana yake Mwenyezi Mungu yuko juu ya mbingu, fauka sama. Alafu hapa amintum man fi samai, Mwenyezi Mungu yupo katika mbingu. Mwenyezi Mungu yupo katika mbingu, ina maana mwenye zile mbingu ni muhitum billah, mbingu zimemzunguka Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo jambo mbele ya ahli sunnati wal jamaa linakuwa ni muali, lakini yeye bwana kalijalia, alafu akasema haifai kuuliza uliza. Imamu Malik akasema haifai kuuliza uliza. Kwa nini tusikuulize ikiwa tayari umemfananiza Mwenyezi Mungu na viumbe, ilhali hakuna aliyekutangulia aliyemfananiza Mwenyezi Mungu na viumbe? Hilo ndio jambo la msingi. Mtume kakwambia wapi?
Kwa Mwenyezi Mungu yuyu kwa dhati yake. Mtu mwamba Mwenyezi Mungu kazungukwa na mbingu. Sio kujisemea semea kabla ya maka think before you talk. Yani kwanza fikiria kile ni kitu gani cha kuzungumza kabla wewe hujazungumza. Think before you talk. Lazima ukae chini utafakari ni kitu gani cha kuzungumza kabla hujapanda mimbar ukaenda kuzungumza, ambapo maneno mengi ukaja pia kutokana umezoea urongo, kutokana mmezoea unafiki, kutokana hampo katika misimamo sawa, ndio mkafikia kipindi mkaita kwamba ukaninukuu vibaya, yani ukanisingizia katika nukuu zako kwamba huyu kijana kazungumza kadha na kadha na kadha, na mimi nilivyozungumza tofauti na hivyo. Mimi nilikuuliza, na narudia tena lile swali ili niingie katika muktadha wako. Unavyosema Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake, alafu hadithi ya Bwana Mtume yasema, ambayo na wewe umeisema, umeidai hadithi hiyo, ukaona ndo ushahidi yako ya kuthibitisha Mwenyezi Mungu yuko juu kwa dhati yake. Kila theluthi ya usiku Mwenyezi Mungu anakuwepo katika mbingu ya dunia, yaani anashuka, anatoka huko sasa juu ndani ya mbingu, sijui ni juu ya waja wake, sijui kwamba ni juu ya arshi. Hiyo sasa utajua wewe mwenyewe bwana jamaa, wewe ndio waweza ukatufafanulia hivyo, lakini sisi tutashindwa hapo, kwa sababu sisi Allahu mawjudun bila makani wala jihatin wala yajri alayhi zamanu, sisi ndio tuenda kwa namna hiyo. Sasa wewe ukatumia hiyo njia kwamba ukasema kwamba Mwenyezi Mungu ashuka pale kwa katika mbingu ya dunia, na kweli hiyo hadithi ni kwamba ipo katika Sahih Bukhari na ipo katika Sahihi Muslim. Nimekuuliza swali, kwa Mwenyezi Mungu anashuka tena kwa dhati yake unavyodai, hii theluthi ya usiku huwa haikatiki. Theluthi ya usiku huwa haikatiki. Ikitoka theluthi ya Tanzania imeingia theluthi ya sehemu nyingine, mpaka hivyo hivyo mpaka ifika tena theluthi ya usiku. Kama Mwenyezi Mungu kaja hapa katika hii mbingu ya dunia, swali langu, toka alipokuja na aliyakuwa theluthi ya usiku haikatiki katika ulimwengu, toka alipokuja ni lini alipanda tena katika arshi? Au ni lini alipanda tena akawa yuko ndani ya mbingu? Ni lini alipanda tena akawa yuko juu ya mbingu? Bwana jamaa, nahitajia maswali haya, nahitajia majawabu, tena sitaki bla bla. Ukipanda kabla ya kuparamia, ukipanda katika mimbari yenu ya hovyo, kabla ya kuparamia, maana mimbari wazungumza habari za uongo uongo, mimbari wazungumza habari za kumuudhi Mwenyezi Mungu, za kumfananiza Mwenyezi Mungu, alafu wadai ndio manhaji sawa. Sasa kabla ya kuparamia haya mazungumzo, kwanza nitaomba uwajibu watu, yani uwaambie watu Mwenyezi Mungu alipanda lini katika ile mbingu, na kama itakuwa Mwenyezi Mungu alikuwa na muda mwingine wa kwenda katika arshi yake, kama alikuwa na muda mwingine wa kwenda katika arshi yake baada ya kutoka katika hii mbingu ya dunia ya theluthi ya Tanzania, tayari kuna mji mwingine labda Sudani ama Namibia ama Gambia ama wapi, tayari zimeingia nazo katika theluthi ya usiku. Kadhalika inakwenda hivyo Australia, wapi, mpaka ijafika tena Tanzania. Sasa akienda juu katika arshi hii mbingu ya dunia hapa, anakuwepo nani? Anamwacha nani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii mbingu ya dunia? Alafu unatuchanganya tena, na ikiwa kwamba hana anemwacha, ina maana kwa kuwa theluthi ya usiku wa ukatiki, basi Mwenyezi Mungu ina maana siku zote atakuwepo katika mbingu ya dunia. Swali litakuja tena, huyu Mwenyezi Mungu yupo katika mbingu ya dunia au Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi? Jamaa, naomba majawabu. Mimi sina mchezo na masalafi wa hovyo hovyo kabisa. Yaani wewe kama umeingia, nilikwambia umeingia mtumbwi, umeingia msitu wenye vibwengo, huu msitu utapata nao tabu sana bwana jamaa. Mimi ninachotaka ni jawabu, na nitakung'ang'ania wewe. Ukipanda katika mimbar sharti unipe haya majawabu. Wewe uwezekano unijui hivyo. Hii mimbari yenu hii bwana, msifanye kwamba kila anayekuja basi afaa kuzungumza, kila mtu ajaye basi afaa kuzungumza. Yaani kwamba mmekuja tu from nowhere, ni kwamba mfai kuzungumza lolote katika sisi watu wa Kongo. Sisi tuwezi tukakubali bwana. Nilikwambia bwana, mimi siku nyingi nimezaliwa humu, nimekulia humu, na namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunikuza humu, kwa sababu huenda najihisi kama nimezaliwa kwa sababu yenu bwana jamani. Hilo naomba pia ulielewe hilo. Hii ni hisia zangu, naona kwamba nimezaliwa kwa sababu yenu na sina hata chembe kidogo kwamba mweza mkanikaribisha katika jambo lako. Ile Allah wasema Mwenyezi Mungu naomba amuongoze huyu aingie tu katika manhaji ya salaf, hiyo salafu ya hovyo. Mimi naomba Mwenyezi Mungu asiniweke, wallahi wa billah.
Namuomba Mwenyezi Mungu kila kukacha Mwenyezi Mungu niweke mbali na hawa masalafu wa hovyo. Sasa kwa maana hiyo utanitafutia jawabu. Maana yake utakuwa unajichanganya changanya. Wewe shika tu kaida, Allahu mawjudun bila makani wala jihatin wala zamani. Shika maneno haya utakuwa umesalimika bwana jamani. Na nakuombea kwa Allah utoke katika msimamo huo urudi katika msimamo wa sawa, kwa sababu wapo vijana ambao walikuwa katika msimamo wenu lakini wameondoka katika msimamo huu, wamekuja katika msimamo ya sawa hii ambayo mwanzo waliikimbia. Sasa bwana Jamada, nikuongezee chengine kwanza ushike hapa. Na watu wa Kongo naombeni muelewe, huyu kuna kitu amejichanganya. Chengine, hadithi ya bwana Mtume asema hivi: idha kana ahadukum yusalli fala yasbuq qibala wajhihi fa inna Allaha qibala wajhihi, rawahu al-Bukhari. Ni hadithi ambayo amepokea Imam Bukhari. Asema atakapokuwa mmoja wenu anaswali basi asiteme mate mbele ya uso wake, kuelekea ule uso wake, yani kwamba akiwa aswali sielekea pale, basi asiteme mate hapa mbele. Kwa nini? Asema fa inna Allaha qibala wajhihi, kwani hakika Mwenyezi Mungu yu mbele, yu katika uelekea wa uso wake. Hizi kazisahau hizi bwana jamaa. Sasa nitakuuliza tena bwana Jamada, kwani Mwenyezi Mungu yuko wapi? Yuko mbele ya anayeswali au Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi? Mwenyezi Mungu yuko mbele ya anayeswali au Mwenyezi Mungu yuko katika mbingu? Bwana Jamada, Mwenyezi Mungu yupo mbele ya anayeswali, yani yupo katika uelekeo wa anayeswali ama yupo katika mbingu ya dunia? Mwenyezi Mungu yupo mbele ya anayeswali ama Mwenyezi Mungu yupo juu ya arshi? Hayo yote ni maswali bwana Jamada atakiwa uyajibu. Wewe umekuja kichwa kichwa tu. Na nilikwambia usingie mimi kinyume nyume, nitakupiga kofi la shingo. Nitakupiga kofi sarara la shingo. La nguvu nitakutandika nalo maana yake. Usingie sasa siku nyingine kinyume nyume. Alafu wewe tulia bwana Jamada. Sio yani wewe tulia, unakuja kusoma soma. Kuna mambo mengine wewe achana nayo tu. Haya. Hadithi nyingine asema, hasa hiyo hadithi iliyotajwa hapo mwanzo iseme dhaifu. Njoo kichwa kichwa niambie hadithi hiyo dhaifu. Hadithi nyingine bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau annakum dallaytum rajulan bihablin ila al-ardi sufla lahabitu ala Allah, rawahu Tirmidhi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau annakum, lau kwamba nyinyi dallaytum rajulan, mwamfunga mtu, mwamning'iniza mtu, sawa, yani mwachukua kamba ama mnyororo mwamfunga nao yule mtu, alafu yule mtu ikawa mwamning'iniza nao ila al-ardi sufla bihablin, kwa kamba. Asema bihablin, kwa kamba, kwa kamba, mwamning'iniza mtu kwa kamba, ila al-ardi sufla, kumpeleka kwenye ardhi ya chini, sawa, yani aende mpaka katika ardhi ya chini. Asema Mtume asema la habitu ala Allah, mtu huyo atapomokea kwa nani? Atapomokea juu ya Mwenyezi Mungu, atapomokea juu ya Mwenyezi Mungu. Ina maana Mwenyezi Mungu anatumanika Mtume kwa akili zake mbovu, kama tuenda kwa dhati, kila anaposema Mwenyezi Mungu yuko huku, basi dhati, basi kwa maana ya maanisha ya hadithi, dhahiri ya hadithi, ina maana Mwenyezi Mungu yuko wapi? Yuko chini ya ardhi. Swali litakuja tena bwana jamani, huyu Mwenyezi Mungu yuko juu, Mwenyezi Mungu yuko chini? Tuko pamoja? Huyu Mwenyezi Mungu yuko chini ya ardhi kama anavyothibitisha bwana Mtume, ama Mwenyezi Mungu yuko juu? Ukisema Mwenyezi Mungu yuko juu, vipi hizi hadithi zinavyoeleza hizi hadithi za bwana Mtume? Mtume kasingizia, Mtume kasema urongo kwamba mtu akiwa aswali Mwenyezi Mungu yuko mbele ya anayeswali. Na hata aya nyingine imekuja, fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah, popote mtakapokuwa mnaelekea huko mtampata nani? Mwenyezi Mungu. Ukielekea huko Mwenyezi Mungu amkuta huko. Je, ina maana Mwenyezi Mungu yuko huku au Mwenyezi Mungu yuko juu? Kwa akili zako wewe jamada za ovyo, lakini lazima utujibu hapo, usituchanganye bwana. Na ukisema Mwenyezi Mungu yuko juu, Vipi aya fa innama tuwallu fathamma wajhullah,